1,800,000. Miche hiyo tayari. Kazi iliyobaki sasa ni kuwapelekea wananchi Kigoma manispaa, vijijini ambako wanalima sana, Uvinza na Kasulu. Lazima tuhakikishe wakulima wanapata miche hii mipya. Hii ni miche mipya inayoweza kuzalisha vizuri. Kama mmeamua kama familia, kikundi cha watu watano, sita mpaka 10, mnataka kulima eneo lenu la mchikichi, tayari andaeni shamba lenu, miche ipo. Na miche hii ya awali tunawapa bure, lakini muhimu uitunze shamba hilo, nataka lishamiri, lizalishe michikichi, alafu tuvune tutengeneze mawese. Kigoma ndio original ya zao la chikichi, na Kigoma ili uipe heshima yake, maki lazima uzungumze chikichi. Na Kigoma ndio iliyotoa miche hii ya michikichi kwenda mataifa mengine ambayo sasa yanazalisha sana. Kwa bahati mbaya sana hatukusimamia vizuri huko zamani, zao hili likashamiri, tukaweza kuchukua nafasi angalau ya kwanza hata duniani au ya kwanza Afrika au hata Afrika Mashariki, ingekuwa nchi ya kwanza kwa ajili ya Kigoma na mche huu mchikichi. Sasa serikali tumejikuta tunapata hasara kila mwaka ya kuagiza mafuta ya mawese. Ni mawese tu tunatumia zaidi ya bilioni 445 mpaka bilioni 470 kila mwaka kuagiza mafuta ya kula ya mawese. Serikali inao uwezo wa kusimamia jambo hili. Sasa Chama cha Mapinduzi kimeagiza kwamba serikali hii lazima ihakikishe michikichi inarudi tena Tanzania kwa kasi ile ambayo zamani tulitarajia ingekuwa. Sasa serikali yenu ya awamu ya tano inayoongozwa na rais wetu Dr. John Pombe Magufuli tumeamua kulirudisha zao hili lishamiri Tanzania, lakini tuna mahali pa kuanzia ni Kigoma.